Yes bwana, mashindano ya CHAN yanaendelea mwendelezo wake ambayo yanafanyika katika nchi za Afrika Mashariki kwa maana Uganda, Kenya pamoja na Tanzania. Jana michezo miwili iliweza kupigwa, lakini mchezo ambao kwa Watanzania tulikuwa tunautazama kwa jicho la pili ni mchezo dhidi ya timu yetu ya taifa, Taifa Stars, dhidi ya timu ya taifa ya Mauritania, ambapo mchezo uliweza kuchezwa kuanzia majira ya saa 2 kamili na kushuhudia timu ya taifa ya Tanzania ikiibuka na ushindi wa magoli 1-0. Kwanza tukianza kuzungumzia mchezo kutokea mwanzo mpaka mwisho, mchezo ulikuwa mchezo mmoja mzuri ukizingatia timu zote mbili zilikuwa na ushindani. Mauritania wametoka kutoa sare katika mechi yao ya kwanza. Kwa mechi ya jana ni mechi ambayo walikuwa na uhitaji mkubwa sana hasa kwa alama tatu ili kuhakikisha wanafikia yale malengo yao ya kwenda mbele zaidi, kwa maana hatua zifuatazo kwa hatua za 16 bora na hatua za huko mbele. Lakini kwa Tanzania walikuwa wametoka kuchukua pointi tatu kutoka kwa Burkina Faso ambao ni moja kati ya timu ngumu ambao walichukua pointi tatu kwa idadi ya mabao 2-0. Kwa hiyo mechi ya jana ilikuwa ni mechi ngumu sana, Tanzania wakitaka kuendeleza ule ushindi wao, lakini Mauritania wao walikuwa wanataka kupata ushindi wao wa kwanza. Tanzania walianza mechi vizuri sana ukizingatia wao ndio ambao walikuwa nyumbani, watu zaidi ya 14,000 jana walikuwepo katika dimba la Mkapa. Kwa hiyo iko ni kitu kimoja hapo ambacho kilikuwa kinawapa nguvu kwa namna moja ama nyingine, lakini kama ulikuwa unaangalia mchezo vizuri, mchezo ulikuwa mgumu sana, kwa maana timu ya taifa ya Mauritania waliingia kwa mbinu za kujilinda zaidi kwenda zaidi ya Tanzania. Tanzania wao waliingia kama kawaida kwenda kushambulia kwenye ile ile shape yao ya 4-4-2 wakiwa wanajilinda, lakini wakiwa na mpira inakuwa inabadilika inakuwa 4-3-3. Lakini kwa Mauritania wao pindi ambapo walikuwa wanajilinda walikuwa na watu watano katika mstari wao wa mwisho, kwa maana mstari wa kujilinda, na mbele yao kulikuwa na mstari wa watu watatu, wakati mbele kulikuwa na watu wawili tu ambao walikuwa na waache. Kwa hiyo muda ambao walikuwa wanajilinda walikuwa na idadi kubwa ya watu, kitaalamu inaitwa numerical advantage, kwa maana idadi ya namba. Unapokuwa unajilinda unakuwa na idadi kubwa ya watu, lakini unapokuwa unashambulia unakuwa na idadi ndogo ya watu. Na timu nyingi ambazo zinacheza kwa mfumo wa namna hii huwa zinaenda kwa counter attack ama kusubiria pale mpinzani anapokuwa amepoteza mpira, basi wewe uende kwa quick counter. Na hicho kitu ndicho ambacho Mauritania jana walikuwa wanakitumia. Walikuwa wanawasubiri Tanzania katika eneo lao, lakini Tanzania wakishapoteza mpira, basi Mauritania walikuwa wanasogea mbele kwa idadi kubwa ya watu. Tanzania walipata shida sana katika kipindi cha kwanza na kipindi cha pili pia kuifungua ile lock ambayo waliiweka timu ya Mauritania, kwa sababu Mauritania waliweka lile tunasema walipaki basi, walikuwa na idadi kubwa sana ya watu katika eneo lao la nyuma. Hii ilikuwa inawapa shida sana, ndio maana hata maforward wa Tanzania kwa maana Clement Mzize, Idi Nado pamoja na Suleiman Sopu wote walikuwa wanapata shida sana kuifungua, na ndio maana Clement Mzize alikuwa analazimika zaidi kushuka chini ili kuwatoa wale mabeki katika maeneo yao ili mianya ipatikane ama zile tunaita channels zipatikane za kuweza kupitisha mpira, lakini bado ilikuwa ni vigumu sana kwa timu ya taifa ya Tanzania kuifungua ile lock. Iliwabidi wasubiri mpaka dakika za mwisho kabisa ndipo goli limeweza kupatikana, na hata ukiangalia njia yenyewe ambayo goli limepatikana ni mara baada ya timu ya taifa ya Mauritania, mwalimu wao Lopez kufanya baadhi ya mabadiliko, ambapo yeye alikuwa anaamini kipindi cha mwisho wa mchezo ni muda wa kwenda kushambulia. Sasa mara baada alipokuwa anataka kwenda kushambulia, alikuwa anajaribu kupunguza idadi ya walinzi ama idadi ya watu katika eneo lake la kujilinda na kuongeza washambuliaji na kwenda kushambulia. Hicho ndicho kitu ambacho kiliweza kuwakosi na Tanzania waliweza kupata mianya. Kama ulikuwa makini, kuanzia dakika 75 mpaka dakika 90 Tanzania walifika mara kadhaa golini kwa Mauritania na waliweza kutengeneza baadhi ya chance ambazo zingeweza kuwapatia mabao. Ile ilitokana na kwamba kocha wa Mauritania aliona sasa ni muda sahihi ya yeye kwenda kushambulia, na mara baada ya kupunguza walinzi ama watu katika eneo lake la kujilinda, hii ndio iliwapatia Tanzania mianya ile ya kuweza kupitisha mpira na kuweza kupata goli ambayo lilifungwa na Shomari Kapombe mwishoni kabisa mwa mchezo. Kwa hiyo kwangu mimi nikianza kuuchambua ule mchezo naiona Tanzania ambayo ina struggle sana katika baadhi ya maeneo. Kwa mfano katika eneo la kiungo jana Yusuf Kagoma aliweza kupata kadi ya njano katika dakika ya pili ya mchezo. Mara baada ya pale hakuwa na mchezo mzuri sana kwa sababu alikuwa na hofu ya kuweza kupata kadi nyekundu, na hicho ndicho kilichopelekea mwalimu kocha Hemed Morocco kufanya mabadiliko katika dakika 45 na kumuingiza mtu mwingine. Aliingia Ahmed Pinopino ambayo ukimwangalia ni mchezaji ambaye hana ule uzoefu wa mashindano makubwa, anacheza katika klabu ya KMC.